Ni picha za kumbukumbu za shambulizi eneo la Ngara siku ya Jumapili. Watu wawili walifariki na wengine 15 kulazwa hospitalini. Na kwa mara ya kwanza, kamishna wa polisi anakiri wahusika wa shambulizi hilo sio wengine bali ni kundi la kigaidi la Al-Shabaab.
Al-Shabaab, through one of their leaders, Sheikh Ismail Ali, while addressing some of the members of the group within Kismayo on 1st May, claimed responsibility for the attack and vowed to dispatch more suicide bombers to Kenya.
Na huyu ndiye anayedaiwa kuwa mhusika. Jina lake na ukweli bado halijulikani. Maafisa wa polisi wanamtambua tu kama Amir. Ni Mkenya aliyehitimu baada ya mafunzo Kismayo.
The photograph was taken in a beach in Kismayo a few months ago, and we have learned that he returned to Kenya together with others this year. It is important also to note that he is dangerous and believed to be armed with a pistol and may be in possession of explosives.
Umekuwa ni msururu wa mashambulizi tokea eneo la OTC na kisha eneo la Mfangano katika mkahawa Mwauras. Kituo cha mabasi cha Machakos, eneo la Mombasa pia halikusazwa. Mashambulizi yalifanyika eneo la Mtwapa katika mkusanyiko wa kidini, na juzi ilikuwa zamu ya kanisa la Ngara. Mashambulizi hayo yote yakitekelezwa kwa kutumia guruneti, na maafisa wa polisi wamekuwa wakikana kuhusika kwa kundi hilo kutokana na utimizi wa guruneti. Mara kwa mara wamekuwa wakidai mashambulizi yamekuwa yakitekelezwa na watu wasiokuwa na ujuzi.
Tuko na vijana wengi wa Kenya ambaye walienda kwa mafunzo huko kujiunga na hii kundi haramu ya Al-Shabaab. Kama unajua yeyote ule alikuweko na amerudi hapa nchini, afadhali toeni hiyo habari.
Hayo ndiyo yamekuwa matamshi kila baada ya mashambulizi.
Na ndio tumechukua hatua kwamba hawa ambao hawana heshima kwa nchi yetu ni mpaka tuwasukume.
Na sisi tumesema kama taifa hatuwezi kulala mpaka tuone kama kuna salama kabisa katika nchi yetu.
Lakini licha ya hayo, mashambulizi yametokea. Tokea vikosi vya Kenya vingi nchini Somalia, jiji la Nairobi limeshambuliwa mara nne sasa, na kukiri kwa maafisa wa polisi kwamba shambulizi eneo la Ngara lilitekelezwa na kundi la Al-Shabaab. Ni taarifa yenye uzito wa aina yake, lakini changamoto iliyoje ni ile ya kuhakikisha usalama umeimarishwa, kwani kila baada ya shambulizi maafisa wa polisi wamekuwa wakiahidi kuwatia nguvuni washukiwa. Ni mshukiwa mmoja pekee amewahi kutiwa nguvuni. Purity Mwambia, KTN Leo, Nairobi.